Na tukielekea Mombasa sasa hivi, Wizara ya Ushirikiano na Maendeleo ya Biashara Ndogo za Wastani na za Kati kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia idara ya utalii, utamaduni na biashara imeandaa hafla maalum ya kusherehekea mafanikio ya ushirikiano kati ya sekta ya umma na ile ya kibinafsi. Hafla hiyo inayofanyika katika ukumbi wa Tononoka leo inalenga kuwaleta pamoja wadau wa biashara ili kujadili mbinu bunifu za kuweza kuimarisha mazingira ya biashara ndogo na za kati kwa sasa, hasa kwa wawekezaji wa mashinani. Kwa sasa wacha tuvuke moja kwa moja tusikilize ni kipi ambacho kinaendelea, na arifiwa kwamba Wycliffe Oparanya waziri anazungumza.
Kenya Bureau of Standards ndio wale wako pale na wengine ambao tuna uhusiano kwa mambo ya MSME Connect. Kwanza nataka nifafanue ni kwa nini niko hapa siku ya leo. Leo nimekuja kukutana na wale associations ambao za wale watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na pia kumjulisha gavana wenu, kwa sababu nikitoka hapa nataka haya mambo yote sasa gavana ndio atakuwa contact person wangu. Nikiwa kule Nairobi naongea na gavana kwa hayo mambo, kwa sababu yeye ndio yeye yuko hapa mashinani. Tulianzisha kama wizara, kama serikali, mambo ya MSME Connect. MSME Connect ni platform ambayo national government engages with private sector, kwa sababu sisi tukiwa kwa serikali saa ngine hatujui shida zenu, ndio tukasema tuwe na platform ambayo serikali itakuwa inaketi inasikiza shida zenu wale wanafanya biashara ndogo ndogo, kwa sababu biashara ndogo ndogo ndio inaendesha uchumi wetu katika nchi hii, kwa sababu watu wengi wa Kenya wengi, 90% kwa watu 10, watu 9 wako katika biashara ndogo ndogo. Na kulingana na uchumi wetu, 30% ya gross domestic product inatoka kwa haya mambo ya biashara ndogo ndogo. Ndio kwa sababu serikali iliamua tuko na sekta tano ya umuhimu ambayo serikali itaweka uzito katika hii miaka 5. Ikasema pili, afya, sababu yetu ni ya kilimo, afya mpaka uwe na wewesha mambo.
Bila shaka mtazamaji, ni hafla ambayo inaendelea katika kaunti ya Mombasa kwa sasa. Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba huku mjadala kuhusu usimamizi